Ukiona jamaa mtu mmoya njo anainuliwa na nyinjo munadependere na yeye, jua ya kwamba ule mtu aliendaka kubafumu akasema kizazi cha dada yangu chote kisipataki, au ba petit frere na ba petite sœur bote mtu asipataki. Bana kupatia sasa bahati za wale wote. Utajua aje wakati ambapo hawezi kukupatia kitu na umurandre service? Sio kama unanisikia. Hata ni dada yako na kwa nakutana na kuambia mbele nikupatie kitu nifulie, unikoropee, ufanye kazi. Jua ya kwamba haiko vile njoo iko natafuta. Iko najua ya kwamba asikupatie saa ndugu, lakini akupatie saa mtu wa kazi. Amen. Ni kusema hauna ruhusa ya kugusa kumakuta za bandugu yako. Hao na watu biko bamwa biko ba maibobo mbarabara, lakini wengine ni watajiri bangufu. Haiko ase donc mwenye iko natumika na nyota za wale watu haiko wa mbali, ni ule ule tu mwenye iko mjamaa na inuliwa yeye peke. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia uchungu? Haleluya. Kuna wakati unakuta wewe kufungiwa kwa jamaa, mtu mmoja anaenda kubafumu, anapana buzazi yote, anasema hapa wote wakuwa maskini, lakini mimi ndio ni kwake tajiri. Unaangalia mkizazi hakuna hata na mbele upate uchuruzi mpaka uende tu kwake, na sasa atakupatia hazitafaulu, havitawezekana kiendelea. Unajua jua nini anakupa hazo? Anakupa hazo kutosha nini? Njoo nasema vraiment nisaidia, alipati sitaenda mulomba tena, alipatia sensa yake. Nilienda tu limoa mara pili, niko nauzisha lakini biko vinahomba, sijue vinahomba. No, nauzisha mafanta. Unaona mafanta? Unaona mafanta? Mtu anaweza omba mafanta. Siku unaendako nauza nao unapana vide na wanakupatia vide. Mimi wewe utahesabia mavide zako zishaisha na hauna makuta za kulangula tena zingine mavide. Kisha unakuwa nasema Mungu wangu iko sawa na niibana asijue. Basi hakuna kitu kioko, hauna uchuruzi. Amen. Amen. Yenye takuonyesha kama tate yako alishaka basacrifier. Batate wote hakuna batate balozi. Msisema se pastor iko nasema batate balozi. Niko nasema kile kitakuonyesha. Ndio na mimi nikingo na batate. Kile kitakuonyesha kama tate yako ni mlozi. Akigonjwa unasema iko maututi. Mumoya anakufa, yeye anakuwa récupéré. Amen. Unavielewa? Narudia kusema vya vitakuonyesha kama tate iko mulozi. Banamlomba watu kuzimwa nashindwa kubapana. Anasema basi hivi unakatala kupana riziki, wewe okuye anagonjwa. Mule hospitali wanaanza muuliza hautatupatia tu hai. Anasema basi mumkamate. Saba anamkamata, anasema se tatali sema riziki anaanguka. Za riziki anaanguka anakufa. Kisha mnaanza sema seo wandugu kifo cha mtate riziki njoo anakibeba. Mnavisema vile mnawaza seni muzaa njoo uko nasema. Hilo ni vya kweli.
Ndio unaona tena tatana anakomala, unaona tena anarajenira, anaanza tena tembea na anga kwa tena anatembea, alikuwa anatembea kufimbo, anasema nono, mimi nasikia mwili ile madawa walinipatia. Wewe unawaza ni dawa, kumbe mwenye alikufa ndio dawa yake. Bwana asifiwe. Hawaona ba vile. Oh, kuyaona tate, wanasema se kama huyaona tate atakufa. Wewe unawaza ni tate iko na kuambia, kumbe iko natafuta kimutu kamoya hivi. Hao naona se shanga iko nasema ifo watoto ya kaka wote bakuye, juu anataka kufa na habaone. Kumbe mbale bakaka, njoo watoto ya kaka njoo iko natafuta hapana amo mtu. Sasa mnaenda muona, mnatoka hako kama kana kichwa na noma, kichwa, kichwa. Kichwa. Na njoo anazimia. Bana beba muswe, bana puliza, bana mpatia, bana mutilia vitu vingine, hakuna kitu. Cha wanasema bandu kwa anakufa. Jo mnaona shangana jibakilisha tu pale. Après des semaines na anasimama. Sasa mtoto wa kakangu alikufa. Sikwenda ukilio vrema. Wewe unawaza kakaangu ndio anakufa. Yeye ndio iko na muda kule kwiko. Amen. Uliza aliye pembeni yako utaponea wapi? Bwana asifiwe. Nilisema hivi wakati mimi naulizaka hivi, pastor, shanga yake na Joel hapa. Joel anaolewa, shanga anasema mpaka wampatie jembe, na kama wampatie hayo hata fanya nini? Hata zala. Jembe na uzazi vinakutana wapi? Bulozi tu. Pako ende mtafuta. Oh, kama uende tafuta shanga, umuletee nguo, umpatie nini? Shanga kutemee, shanga na kutemea kutumbu. Directement unafanya nini? Na yeye mimba, mimba ya nani? Ya mapepo ya shanga. Haleluya. Nilisema hii somo ni ngufu, isiporte. Itakusaidia sana. Sasa mtanisamehe kusema, msimame nyi wawili. Nyi wawili. Amen. Haba wawili muangalie watu, hakuna vya hai. Haba wawili babake na Timote alimsakrifie, na huyu naye anamsakrifie. Sasa watoto benye haba batazala batakuwa hai. Unaelewa? Huyu yeye anaenda hoa. Karibu siku ya tu. Kale kashapoka na kupendeza. Amen. Huyu anaoa nani? Si vile anaolewa na huyu. Huyu wa watu alienda kujenga nyumba. Huyu yeye iko masacrifice zake. Atakuwa anapiga huyu. Amen. Bwana asifiwe. Atakuwa anampiga juu kwa nini? Juu aache maisha aende shida maisha ya kufanya nini? Ya kuhangaika. Enda sasa. Sasa huyu naye, huyu iko sacrifice na huyu iko sacrifice. Banaoana misingi yote nafanya nini? Sasa kile kitakushangaza ni nini? Huyu atakuwa anaambia bwana yake ase haunistahili. Na huyu anasema na mie nilijikoroga. Ndio mwa mstahili mwingine alijikoroga. Bunyumba iko wapi? Amen. Muna reconcilie, muna reconcilie, murudie pamoja. Joel anasema jamais sikupendaka Timothée. Na huyu anasema dayere bali nikazawe. Kila mtu biko mubya kukazana, mwingine yeye hakumpendaka. Amen. Oro bali penda naka hakuna mwalikuwaka. Me ile mizimu iko namwambia kama bali mukazaka. Baache ile. Shida ya kabambi nini? Aba ni bainosa.
Abajue vyenye wazazi yao walifanyaka. Mais abo banakomala. Sasa banakomala, qu'est-ce qui va se passer maintenant? Huyu anaenda ikala kunyumba. Sana ikala kwabo paske baba na mama banajua, baba anajua code wala mama anajua code. Sasa baba anapenda anasema sio. Joel, jua nini ulitia mu nyumba se? Acha mtoto pale. Uniachie mtoto pale. Kwanza hayakomala akingali yeyote. Amen. Huyu anafanya nini? Anabakia kunyumba. Huyu ni victime wa watu. Sasa huyu mama atakuwa anamtumikisha kama ndio alimpanda. Ba mama msiporte. Hasa kila kitu chote anakuwa anamwambia aende mtafutia amuletee. Donc huyu anakuwa mbaraga ya mama na haiko mbaraga yake. Sio kama unanisikia? Aende famu mbaraga juu apata, lakini kwa nafamu mbaraga juu mama vale, amletee sosiso, amletee masambusa, amletee mashawarma, amletee kila kitu chote, na msimusema kwa akikuya kesho yake mnasema kilisha kiwa kiwerewere na ni kia nani? Ni kiangu. Amen. Sasa Joel yeye iko na vifanya involontairement, kumbe mwenye iko na mbeneficiamo ni nani? Ni mama yake ndio alishaka mtoa. Halo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninabaombia hivi. Aba bawili banalunga ndoa. Bakisha lunga ndoa, aba habajue kitu kile kilifanyika. Sasa Joel après 2 mois bunyumba bunafanya nini? Anaikala wapi? Sasa huyu bwana anakuja mwambia sema hakutakupatia tena bwana. Uko na mali, uko na nini? Vyote uko navyo, mimi unasema mtoto wangu hatoke hapo. Wewe na huyu anawaza ni upendo ya mama, kumbe ni nini? Ni kope ya mama, alisema anakata sheria. Ndio naona mama iko anakuambia huyu gaso hastahili. Baki hapa mtoto wangu. Huyu ni waburi. Baki hapa mtoto wangu. Huyu hapana ni kamfupi. Baki hapa mtoto wangu. Baba, huyu ni wa mgonde. Baki hapa mtoto wangu. Huyu hastahili. Baki hapa mtoto wangu. Wewe unawaza mama iko nakwambia baki hapa, kuko mwenye alishaka mtayarishia, mwenye anaweka iko quelque part. Kumbe hakuna quelque part. Huyu iko napenda sana, kesha anakuwa nani? Anakuwa mbaraga ya mama. Mwikala. Hallelujah. Sasa huyu anakomala. Kia kwanza mamaka atamwambia hautaolewaka na hautajifaliaka, utabaki hapa. Unaelewa? Anamurizisha. Sasa mtoto yeye anakuwa anasema mama ananiambia vya mubaya, anakuambia vya kweli, haiko vya bongo. Njoo vyenye alipatana na mizimu kama mtoto wangu fulani. Amen. Nina mtoa sitokake. Njoo naona ndoa inakokotana huku, mnaleta mali wanawarudisha nayo. Baba anaitika, mama anasema habatafikisha ile mali hapa. Ona kwa na shughuli za mama na pingi yao bwana yangu nini? Wewe unawaza ni bwana njoo iko na pinga, alishakufa nini? Alishakutoa. Alishakutoesha kumizimu. Na baba naye ni vile ni recto verso. Amen. Haweona baba vile. Kila garçon utafikisha mbele ya papa na kuambia huyu simuone sawa, tosha hapo. Kwenu ni wapi? Babako ni nani? Bali kuambia kama babiko sawa banafika hapa kwangu. Amen. Na mie niseme historia moja. Na mie nikakaramuka siku moja na sema mimi ndaanza chumbi. Nikapenda fie moyo. Kumbe niko napenda vya watu.
Nilikuwa nasoma après midi. Sitaona mwenzetu alikuwa après midi, avant midi, na mimi niko wapi? Après midi. Tuko contraire. Alors au moins ça tunatoka ma 17h30 na tia makala nasema niende ona kipendwa. Wakawa wananiuliza hapa mfasi yote uliona Bukavu? Hapa tu ndio uliona. Kama kwa nafika hapa kwangu 17h. 17h30 ndio walikwambia bana chumbiaka. Iko ya kwanza na mwisho 1 2 3 toka. Nikasema baba merci. Nikaenda. Nikajiuliza mbona sikuvala mbaya kama. Nikanavala na mimi nikakamata kaveste kama karushe ke nilikuwa nako. Nenda kubukwe. Leo wagasa washakaramuka wanaenda kubukwe na makilo. Mushindwe. Na mapapa. Mimi ile saa. Na mimi banione kumbe hakuna mwiko naniona. Bwana asifiwe. Naenda chumbia na mabodaboda na mapapa na wanakuachia salo. Kama unakuya kwangu na mapapa na kuuzia viatu ile saa. Bwana asifiwe. Nimalize kusema. Na mimi nikasema hata kipenda roho kula nyama mubichi. Na mimi nikasema hata baniambia nisikuwe na kuya magharibi, na mimi nikuwe na kuya subuhi. Na mimi 6h30 niko pale kwao. 6h30 niko pale. Kwao kulikuwa kunjia na mimi naikala hivi niko na mchungazi. Analamuka nini? Bali kutuma kumia se. Hapa ni kuwaza ninakuya kuona. Asema niambia nisikuwe na kuya magharibi oro ninapenda sana. Kumbe papa alikuyaka kaniambia tena unafika hapa. Sai ni jaribu ya mwanaume hii. Nikalomba tena pardon. Nikasema unisamee. Amen. Bwana asifiwe. Halo, ifikaka ile 6h30. Sana taenda kwa masomo na mimi nikafika tena. Nikamwambia jambo mama, haujue kama mwenzenu anatumikaka? Nikamwambia munisaidie na mimi nipatie kikoropa na mimi nimsaidie. Tu tuliwaambia kama huyu mwanaume haiko mwanaume, huyu anaenda kukoropa kubukwe. Bakanikosako kichwa na mgulu. Na mimi ile siku nikasema hivi wakwenu wanakupenda, biishi hapa. Biishi hapa, benda babako. Amen. Achia pale nisiendeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtoto mwenye nilikuwa na ule mwanamke akaenda zala na myomba yake. Tena apre kuzala na myomba yake bakabishere alami yao akasema mtoto alijikoroga kameme mumwache tu. Mpaka hivi ashazalia watoto watano kunyumba. Na banamkomprendre vile. Amen. Kumbe niko nataenda kamata kia watu kama hukuniona mama. Kumbe niko naenda kokota yambo achambuliro musona. Niko najikokotea vyenye vitanileta mwamo problem. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasema baba yako au mama yako kama nakuloga bataanza kukuambia vyenye utakuwaka, kisha anaanza sema njoo vya mama aliniambia. Hapana, bila alikwambia alishabitayarisha katika ulimwengu wa roho. Sasa iko nataka Bijiaccomplir aseme kama walikuwa shindikana jo bitembeaka oro ni vile vile tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia sasa, ukikutana jamaa ama kabila hakukuwake mzaliwa wa kwanza, sio kama tunabisikiana, hakukuwake mzaliwa, jua ya kwamba hakuna kuko progression, hakuna nguvu ya ile jamaa ama hakuna nguvu ya kabila. Kama bana, ndio maana Biblia inasema juu Farao akose nguvu ilibidi bauwe wazaliwa wote wa kwanza. Juu mzaliwa wa kwanza ndio anabeba generation yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, unaweza enda kubafumu, Bwana alishakushinda. Wewe unawaza se wewe ndio ulienda kubafumu, kumbe ile mizimu yenye balifanyaka ndio inakubeba kubafumu. Ya kwanza, kama uko mama, nianzie kwa mama. Nilisema msiporte. Ba mama anafanya nini? Mama anakamata, anaenda kwa mfumu, anampatia dawa yenye atakuwa na chipakala mkiungo kiasiri. Niseme hivi. Amen. Oro. Wewe unawaza sana kupa dawa, kumbe anakubeba vyote. Kila mtoto motazalaka anakuwa sacrifice. Amen. Sasa anaweza kuya uko na kwambia seme pour que hivi yote viishe, ugo nawi hapa kwangu no acha ko kaleso. Cela veut dire que unaacha maisha yote na watoto wote. Unazala watoto bebiko sa mweu. Wewe unaweza unazala watoto kumbe ulishazala mapepo. C'est lui qui va contrôler ses enfants. Haiko weye, lakini ule mfumo ndio atakontrole familia yako. Ule mfumo anaweza kufa, lakini hivi aliacha mizimu inabakia kwa na kukontrole maisha yako yote. Amen. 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 Ile yote ndio kitu kile tunasema mahoteli ze balitujengea, si tuko bainosa na yenye tulijijengea bila kujua, kumbe ziko zinatubeba mwa ile, lakini leo tusipomole kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimalize kusema, weye unaweza enda na mama. Nikamate tena example itanisaidia. Karibu tusikilizane, juu watu wasikie. Karibu tena. Vile kuleta hapa mbele vinakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mwenye balisakrifie kwabo, me Mungu anasema nani mwanaweza nizalia mwanaimbaka muimbaji? Huyu anabeba mimba yenye haina baba. Donc huyu baba hata muitikaka. Mnanisikia? Huyu baba hatafanya nini? Hata itikaka mtoto mwenye Joel alizala. Anamwacha na mtupu. Huyu yeye anakuwa nani? Mwimbaji. Anazala mtoto anakuwa nini? Mwenye hana nani? Na hana nani? Sasa shida ya kabambi ni nini?
Huyu anazala wale watoto kwa hapa. Akizala huyu dada wa shapo hapa, atakuwa anafanya nini? Anaimba. Viki anaimba, tabia zote za mbaya ziko muyeye. Sasa unaelewa? Huyu anakuwa mbaraga bila kutaka, mkosa adabu bila kutaka, kila kitu mesa naimba. Unasema vraiment bamwachie tu ile tabia tutaisiporte. Kumbe yeye ataimba, lakini na mbingu na vya mdunia hata pataka. Me Mungu yeye iko na lazima watu waimbe, wajazwe, biishie. Sasa par chance anaona huyo, anaona mtu mwenye anaitwa mtumishi wa Mungu, anamkamata. Sana mkamate huyu, atawaza mtumishi wa Mungu atawaza mimi nabeba mwanamke kunyumba wa kuimba. Anaimba, anaimba, banajenga, banazala watoto, kisha huyu anafanya nini? Anatoka mbunyumba, anasema kazi yangu haone valere ya huduma. Eske ni valere ya huduma naona? Haleluya. Huyu hastahili kuolewa, lakini ile neema ya kuimba aliona mtu wa kukua pamoja naye. Apre kuanza imba, anajazwa na fabi yote, anasema no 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 no. Watu wanampigia mikono na ndoa inatoka ya ajabu. Mnasema ni ndoa ya class, sijui class njoo nini, kama class premier, kama class D, sijui. Sasa ndoa ya class premiere class. Amen. Apre kufanya ndoa ya klase, tunaipiga vigelegele, vraiment mwimbaji wetu mzuri amefanya nini? Ameolewa, ameoa. Anaimba, anaimba, anamuinvite. Hivyo niende wapi? Niende Tanzania. Anarudia iko nasema Kiswahili ya Tanzania. Hebu mnajua. Nafanya hivi, Kiswahili. Masoni balie ni wa Kenya. So na hebu ni wa Kenya. So ni kusema njoo vile tu sisi tabisema hapa hatuko mbia maso. Sasa kani so de maise. Lakini hapa huyu dada wa mwimbaji analunga shibote, tunasema analunga na sana lunga ndoa yake, watu wanaipigia mikono, lakini kesho mnasikia hii ndoa imefanya nini? Imevunjika. So namuuliza, anasema ule bwana hakukuwa anaitika ni repete. Yeye anawaza mnyumba nao ni nini? Repetition. Kisha huyu anatoka wasi haone valere ya nini? Ya huduma yangu. Sasa huyu hatoke mbunyumba juu ya valere ya huduma, anatoka mbunyumba juu ya nani? Juu ya mama yake. Sasa atakuwa naimba malgré vile vyote ile madhaifu, atakuwa naimba na watu wanajazwa wanafurahi, me yeye hakuna kitu. Donc iko saa instrument mule moya iko na produire, me hakuna mwatayambia merci hata siku moja. Bunga hawezi ambia mule sena osonge hii bugali na ma. Hapa murongo ya bunga songa hii murongo. Utaambia mule vile. Na yenye ilibakia mnaikunguta. Hauna lazima humu. Orweli teseka to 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 na kichwa naluma mule. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shida yenye tuko nayo, huyu aba bote bali basakrifie abo habajui. Banaishi maisha yabo na banazala batoto, batoto habo habajue byebiko. Na watoto wanakuwa tu sawa sawa. Kisha anasema kwetu hatulunge ndoa. Ulikuwa ushashinda. Wewe unakuwa hai. Kwetu kama gaswa nakuya unajiendea yako. Ya kuchunga chunga mandoa biko hai. Wewe unawaza ni vya kweli, kumbe mwaiko na vifaa iko wake quelque part. Bwana asifiwe. Hauyaonaka uko na Bwana uko mbali. Bwana shari sawa sawa, mnapendana. So namuona vinakuwa anakuambia haiko ni sababu, kumbe haiko nje ilikuwa anapenda.
Est-ce que c'est toi que je parle avec? Oui, c'est moi. Bon, je vais raisonner. Wewe unawaza ataraisonner. Kumbe ile mizimu inamwambia weye huyu haiko wako. Hey, utashangala hapa. Mwenda mshikalie. Si Mungu iko na lazima tu ya uimbaji. Amen. Ndio watu wanasema sijui nini waimbaji hawaokokake. Basi hawa haiko kuokoka. Problema haiko ya waimbaji. Problema ni ya nini? Madhabahu iliyojengwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Unavisikia? Haonekani vya uchungu. Maisha tuko tunapitilia maisha mazuri mazuri, lakini ni mabaya. Beba alikuwa hapa asubuhi, ndio niliwaambia hivi. Kwabo na mama yangu wote wanakunywa pombe sana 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 sana. Nikauliza sasa tate, njone ase ehe, shi wote ni vile. Alizala bagarso wote. Nisema tuko na oncle mwe wanampatia ka vere tu vere moyo ya ka 6 haiko haiko akapita mbele ka 6. Saa hii tuko na Cesar Kari na kesho atafika na Cesar Kari na kingana leo. Bali mfukuza kukazi juu ya ulevi, bakakamata mtoto wake na mtoto wake naye bakamfukuza kukazi juu ya ulevi. Bwana asifiwe. Hey. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikasema baba yangu mkubwa alitoaka kizazi chake chote. Kama huko humu siporte. Alifanya nini? Alipana kizazi chote chote tu chote. Alizala na wanamke 1 2 3. Alizala na wanamke 4. Na wale wanamke 4 alizala kwa bagarso wangapi? Batatu. Na kazala bafie munane. Mwa wale bafie munane hakuna mwalisha oleo. Na mwalijigamba kuoleo akazala bagarso batatu. Wa kwanza akazala na dada yake, wa pili akazala na mtoto wa myomba yake, wa tatu akazala na nani? Akazala na mtoto wa shanga. Wa shanga akazala mapasa. Yesu anaelewa. Amen. Yesu anaelewa. Sasa garso wa ule fie njo aliolewaka, ndio njo naye tulisema kama aliolewa mimi hakufanya ndo. Njo naye tulionaka kama iko na bwana. Mimi bwanake na akaoa dunia mzima hatujue kali aliolewa tu naye. Kumbe ule baba yeye iko naenda alioa mwanamke wa watu mwe baishafa nini balitolea kama madhabahu. Bwana kote kwenye aliendaka alibeba mwanamke. Kila kwa aliendaka alioa. Hasa na sali kufaka kuna mwalijua watoto wangapi. Amen. Sasa yeye ba mkubwa alizala bagarso batatu. Wa mwisho alizala naye bagarso batatu, baine. Wa kwanza, garso wa kwanza aliowaka, alirendezaka. Akisha kurendeza, mimi natamaliza, akisha kurendeza vikakuwa yeye. Akazala mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wakasema baende mukaa wapi? Kampala. Wakaachania kule.
Bibi mbele baende kule. Bibi anakuwa anatoka na basoda banafungisha bwanake, banampiga kwanza. Sasa wanafunga mikono na miguu, wanamwacha msalo, komanda anaingia mshambure na bibi yake. Kisha tunamwambia hawezi mwacha siwezi weza. Akasema mwe nitoke Bukavu niende wapi? Akatoka Kampala akakuya hapa. Amen. Alikuya hapa akaenda Mugunga akakutana ako mama akamwambia bibi yake ashakufa na watoto watatu alimwachia hapo. Sasa hivi anaona ule mama naye wanaka ashakufa wote wanataka koleza na hakuna, akambakiana. Alipofika mkaya wa soda akasema yeye ni jenjo daktari wa polisi. Akafika mule mkaka tindo na akaoa hapo. Apre akatoka akakimbia ile dossier sana afika Bukavu akaenda chumbia. Sana chumbia akasema ule garso akamwambia sasa kisu naambia Joele ndakuoa. Lakini unaenda ambia bakwenu kama sitaleta mali lakini ndaleta shake bancaire yenye iko mwa envelope. Hasa aka alipita sasa alitoka huko akapita Mwe Manuel akakamata bordereau de marchandise akaitia wapi? Mwa envelope. Vyenye viko vinabeba ule gasoni ile mizimu ya masadaka walifanyaka tu. Akaenda wakapokea muya, wakapokea mtu. Sana ataenda akapatia mwenye alimusindikiza ubebe nini? Pana envelope, wewe ndio utapana envelope. Akaambia ule bibi, wewe ndio utanisindikiza, unisindikiza. Walifika mnjia se makuta zote zenye nilikuwa nazo mimi nazipana, twende tuanze maisha. Bibi na akafanya nini? Twende. Busubuhi sasa walienda ona wakakutana bordereau de marchandise. Haleluya. Mizimu inafungana macho. Njoo naona garso nawaza seni garso. Ule njoo wangu kumbe hakuna kitu iko saa bombe banatega iko na ngwe mwenye tabomokea. Amen. Chapia Yesu makofi. Nani mwalilota leo badu yake atie mkono yulu? Aliona wadu yake atie mkono yulu. Mungu awabariki. Mlibaona. Sitabauliza wasiseme vitu hapa. Sasa pastor iko nasema watu watabaona. Unaona gisi wanateseka tesa na watu. Tutabafyeka. Tusimame. Chapia Yesu makofi. Ukisimama ukichapia Yesu makofi na vigelegele. Amen. Mungu atusaidie. Ambia aliye pembeni yako, Mungu kama hatutoshe mwa hivi vitakuwa hai. Nani mwaliloga watoto yangu? Nani mwaliloga watoto yangu? Unawajua? Simama tuombe pamoja. Amen. Koko mwanasikia hii mahubiri ni iko hai. Una ya nguvu ya uchungu. Ambia aliye pembeni yako, unaona kwetu tunatesekea.